70 toka nimezikwa chini, siku moja kaburini kapata safari ya ghafla ya kwenda mbinguni tauni kidesign kule nikasaini, kaonyeshwa mambo mazito Mungu aloficha kapuni. Sikuamini toka nivo mchanga, Mungu aloweka kiganjani mambo mazuri mabaya nilofanya duniani. Sikuwa na budi kushika miguu ya baba mfalume wa nchi na mbingu. Du, kashikwa na sira, taa za mbinguni mara zikazima, shaa giza kali kutanda, kumbe nishafungwa kamba. Mwanga nauona kwa mbali, sauti ya ajabu ikasema, utaishi sana bila kupata mungwana na kujali kula kunywa baada mateso makali, wala hata usijali, nitafanya urudi kule kule duniani, kanisani, msikitini, ingia kiroho safi, epuka kula majani yenye rangi ya kijani, epuka kula majani yenye rangi ya kijani.
Muda wangu wa kuishi duniani ulishapita, nilimaliza safari, leo nimefufuka, nimefufuka. Ayaya, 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 ah, ah.
Sikieni kizazi naja kuwapa maonyo, japo vichwani mwenu mnayo mengi maono. Magari, mapesa, hayo siyo maagano, bali ni miongoni tu mwa yale yaliyomo. Oh my God, mke wangu Maria, siamini macho yangu nilivyokuacha unalia, chini ukigalagala leo na nyingine ndoa. Sawa mama, mimi nimeshapotea, na hapo ndo naamini maigizo yametimia. Vipi kuhusu pete yangu, lirudisha kwa mchungaji au limbwa mwenzangu naye ajione kinara? Ah, nisikulize bwana, mani mesha kwa msala, mengu mesha vuluga, basi tuseme ishara. Hichi ndo kizazi vijana wana upendo, viburi, jeuri ya mali ndiyo menendo, hawana imani na hofu ndani yao, bali wao hufanya yale wayaonayo. Wazinifu, wadangaji, mtapata dabu sana kwenye chumba cha mabano kisichokuwa na msaada. Jamani, acheni bwana, maana hayana maana, hatima yake mbaya sana tukiwa kwa Mungu Baba. Ah, rafiki zangu na ndugu zangu walodhulumu familia yangu, sijaja kuwa hukumu, pokeni msamaha wangu. Wajalini ndugu zenu, kumbukeni familia zenu, japo hata mkufika siku ya mazishi yangu. Da, nilivyokwenda sikuacha huu upepo, maana umesha kwa mchafu na simuoni mwenda pepo. Unyamu umekisiri na ubabe umetawala, eti ni kawaida binti kuzalia nyumbani na hukalempa mimba nyumbani hajulikani. Da, tuache bwana, ngoja nije ya zamani. Zamani ilikuwa ngumu sana kumpata kumwoa, ili ilikuwa rahisi kuishi naye ukimpata. Zamani watu walijali watu, undugu ulikuwepo na ulikuwepo utu. Zamani watu waliishi vema na waliheshimu wazazi. Zamani eti mnasemaje? Ni waache mwendelee na movie iendelee, mwishi movie za kivita na spy iendelee.
Nimefufuka, muda wangu wa kuishi duniani, muda wangu ulishapita, nilimaliza safari,